Hizi barabara sisi sasa hivi hazipo kwenye mamlaka ya madiwani. Yaani hichi ninachokifanya mimi ninafanya kama kiongozi, kwa sababu anasema kuongoza ni kuonyesha njia. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kama nafasi yangu ya mwananchi wa kawaida, kwamba nimeamua kukutana na wananchi wenzangu tujadiliane barabara, sio tu Kidugalo, Chanika nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo kila mtaa tumeunda kamati, tunazoziunda za kwenye mitaa ni kamati ambazo zinakuwa na mwenyekiti wake, katibu na mweka hazina wake. Tulikubaliana kwenye mikutano ya wananchi kwamba barabara hizi tukisubiri serikali ije itatue changamoto hizi, kwetu sisi itatuia vigumu. Mwisho utabaki kumlaumu diwani, utabaki kumlaumu mbunge, utabaki kumlaumu rais, kwa sababu tunajua TARURA ndio waliopewa mamlaka ya usimamizi wa barabara zote za mitaa. Kwa hiyo unapozungumza TARURA, maana TARURA ni serikali kuu, unanifahamu eh?
Nakusikia Mheshimiwa Diwani, endelea.
Ehe, TARURA maana wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo TAMISEMI ni serikali kuu. Serikali kuu msimamizi wake ni mbunge. Kwa hiyo sisi zamani, wakati mimi haki nina bahati nzuri kipindi changu cha pili kwenye udiwani. Kwa hiyo mwanzoni kule ilikuwa barabara zote za ndani ziko chini ya halmashauri. Kwa halmashauri diwani mkono wake mwisho ni halmashauri. Nafikiri unafahamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana yake kwenye halmashauri sisi tulichokuwa tunafanya ni kuzichonga na kuzitafutia hivyo ufumbuzi mdogo mdogo, tunaweka tuna bajeti za mafuta, tunaweka kwenye magreda yetu mafuta, sehemu kama kuna vifusi tunaweka, tunachonga, zinapitika. Mvua zikipita, zikiharibika tunachonga tena, tunakuwa tunakwenda kwa staili hiyo. Lakini tangu zilipokuwa zimehamishwa kwenda TARURA, sisi kama halmashauri hatujawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo kinachobakia sasa ni jitihada ya diwani na viongozi wake wa serikali za mitaa na wananchi wenyewe kuleta maendeleo, kujiletea maendeleo sisi wenyewe. Ndio mimi nikawaza sasa, nikafikiria kwamba kwa sababu nina wadau hapo ambao wameanza kujitokeza kunisaidia kama diwani kujenga barabara zetu. Kwa maana yake wadau hao sasa nikasema ni vyema mimi niwe na bajeti zangu kabisa, niwe nazo, kwa maana bajeti zangu naleta injinia kwa kutumia gharama zangu binafsi, sio za serikali. Gharama zangu binafsi, namtafuta mhandisi, anakuja anapitia barabara mwanzo mpaka mwisho, kuijua barabara hii urefu huu unahitaji vifusi kiasi gani, karavati kiasi gani, na itachongwaje. Sio tena gharama za serikali ambazo wataalamu wanakuwa sasa wanatupiga, wanaweza kuta barabara kutengeneza labda milioni 20, wenyewe wanakuambia milioni 400. Unanifahamu eh?
Ndiyo.
Tunasema sasa tukishapata hizo gharama tayari tukiwa nazo mikononi, mimi kazi yangu kutafuta fursa kwa wadau, na wadau namba moja ni sisi kwanza wananchi. Tunaanza sasa bwana, barabara yetu hii kutoka hapa hadi sehemu fulani inagharimu labda milioni 30. Mtaa wetu tuna wadau kiasi gani? Je, tukichangishana laki moja moja tutapata shilingi ngapi? Bwana, hii itatutosha. Basi mimi halmashauri nitaomba labda greda, labda kuna wadau wana malori labda vifusi tutapata wapi? Vifusi bwana tunaweza kumbadili labda kuna vifusi sehemu vimefungiwa, tunaweza tukaenda tukachimba bure tukaja tukazisupply. Kwa hiyo hivyo ni mkakati fulani ambao ni mkakati binafsi wa diwani na wananchi wake, sio mkakati wa kiserikali, kwa sababu tukisema tusubiri mkakati wa kiserikali naona utachukua muda zaidi. Maana TARURA nchi nzima sasa waanze kuzifuatilia hizi barabara, kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo tukasema wao wakija TARURA watatukuta sisi tumekwisha zianza. Kwa mfano barabara ya nguvu kazi mpaka kule Yongwe Msingi, Yongwe zahanati, kuna mdau mmoja anaitwa Dimita, yeye kajitokeza akaniambia, mheshimiwa, mimi nataka kukusaidia barabara. Nikamwambia nisaidie, na mimi kama diwani nitachangia, wananchi watakaopenda watachangia, na wengine tutakwenda tutabeba vifusi tutavisupply ili barabara zipitie kiangazi na masika. Kwa hiyo nikaona mpango huu wa Yongwe na Kidugalo nifanye hivyo hivyo, Lukoni nifanye hivyo hivyo, Tukini nifanye hivyo hivyo, kwa sababu tukisema tusubiri TARURA tutachelewa sana. Haya mengi.
Hivi Mheshimiwa Diwani, unafika mpaka kule Kimwani, ni eneo lako pia?
Hapana, kule Kimwani sio kwangu, kule Zingiziwa. Barabara zangu ni kama hazizidi 8, ni sio nyingi barabara zikorofi sana, kama barabara 8 na sehemu nyingine. Kwa hiyo labda niseme
Lakini na hii Kidugalo ya kwako hii.
ya Kidugalo ya kwangu, na ndio mtaa ambao una barabara korofi nyingi zaidi.
Ni kweli, maana nimeiona moja hiyo ya kuelekea kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa Bi Rehema Guido.
Pale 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 sasa kama pale unavyoona pale, maana lazima tuchonge, tuweke mitaro pale, lazima hapa chini tuweke daraja kidogo zuri.
Pale ni shughuli, mvua ikinyesha pale ni balaa.
Sasa ukishasema kwamba tusubiri TARURA, tumempa mbunge wetu tayari amevisha zichukua, yeye akasema ataenda kuzipigia kelele kwenye vikao vyao vya bajeti vinavyoanza Februari,
Mbunge kwa maana ya Mheshimiwa Jerry Silaa.
kwa maana ya Jerry Silaa.
Ndiyo. Ehe, kasemaje?
Yeye amechukua barabara zote za jimbo la Ukonga ikiwemo na kata Chanika. Alisema na nisaidieni sasa hizi barabara ambazo mnaona tunaweza tukapambana na bajeti ya TARURA tuziingize. Kwa hiyo zote tunazozungumza hapa tumeshampa yeye, mpango wake ni kwenda kuzipambania kupata bajeti za kuja kutengenezwa na TARURA. Sasa sisi tukasema kabla yeye akati anakuja anaenda kuhangaika na sisi basi tuanze. Ndio huo sasa nikawa nafanya mikutano ya wananchi mtaa kwa mtaa kutaka kuwahamasisha kwa hiari yao wenyewe kama wadau kwamba tuhamasishane, mimi nitachangia, wadau wachangie, mafuta yapatikane, vifusi vipatikane, mwenye lori alete lori, barabara zipitike kiangazi na masika.
Yaani mtaa wa Lukooni, mtaa wa Kidugalo, mtaa wa Yongwe. Unapozungumza mtaa wa Yongwe, maana yake Yongwe imegawanyika, mwanzo ilikuwa Yongwe, baadaye ikagawanyika Kidugalo na Yongwe. Na barabara yao wao kubwa ni moja, inayotoka Nguvu Kazi inakwenda mpaka Yongwe shule ya msingi, Yongwe zahanati. Sasa unapokatisha kwenye hiyo barabara kubwa hiyo inapita kama mitaa mitatu, mtaa wa Vikongoro inapita mtaa wa Kidugalo, mtaa wa Yongwe na mtaa wa Virobo. Hiyo barabara moja inayozungumza ni barabara kubwa sana ambayo hiyo tayari tumekwisha ipatia mdau mmoja amejitolea yeye kunisaidia mimi kuikarabati, na mimi mwenyewe nikasema nitatoa fedha zangu za mfukoni na kushirikiana na wananchi ili tuweze kuinani ipitike, yani kiangazi na masika.
Kwa hiyo haswa lini mtaanza matengenezo ya barabara zote hizo?
Isizidi mwezi wa 4 ndio deadline yetu tumejiwekea. Yaani hizi mvua zinazokuja za mwezi wa ngapi hizo wa nne hapo, walau zitukute tayari sisi barabara zetu hizi zinapitika kiangazi na masika. Unajua wananchi wameamka sana, wameamka sana. Na kama wameamka kiasi hicho, tunasema mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto, unajua eh? Huwezi sasa bili
Nakuelewa mheshimiwa. Mchuzi wa?
mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto, wanasema.
Ndiyo mheshimiwa.
Wananchi hao kuacha tena baadaye, wanaweza tena baadaye sasa
Wakaahirisha, wakapata majukumu mengine.
Kabisa kabisa.